Hayo yamesemwa na mkemia mkuu wa serikali Daktari Fidelis Mafumiko kwenye mkutano na wahariri wa habari kuhusu huduma zitolewazo na taasisi hiyo.
Sampuli zile zinazopokelewa maabara, kwa kuangalia hizo asilimia zote zinafanyiwa uchunguzi na kutolewa matokeo. Na unaweza ukaona sampuli malengo yanazidiwa kwa sababu kunakuwa na malengo tuliyoweka, lakini kuna wakati kunatokea operation au kunatokea juhudi za serikali kupitia vyombo vingine kufanya operation ya masuala mbalimbali ambayo tunalazimika kupokea vielelezo na kuvifanyia uchunguzi.
Aidha, Mafumiko anaelezea umuhimu wa huduma za uchunguzi wa kimaabara.
Na vyombo vingine katika kuleta haki, amani, utulivu wa nchi kwa kutoa ushahidi kama nilivyoeleza hapo awali kwa yale kutokana na makosa au kadiri ilivyohitajika. Lakini pia inasaidia sana, uchunguzi unasaidia kutatua migogoro kwenye jamii, hasa ile inayoendana na mambo ya mirathi, inayoendana na masuala haya ya uhalali wa wazazi kwa mtoto.
Na hapa anaelezea gharama za huduma ya vinasaba.
Kipimo chetu hiki, ili ufanye kipimo moja, lazima uandike hiyo, ukishawasilisha barua ufanye kitu tunaita malipo. Malipo ni actually ni mchango, wala siwezi kuita malipo kwa sababu ni shilingi 100,000 kwa kila tunayemchukua kipimo, tunayemchukua sampuli, sio kipimo.
Nao baadhi ya wananchi wanaelezea uelewa wao kuhusu huduma za vinasaba.
DNA kwa ninavyofahamu ni kile kipimo ambacho kinachukuliwa kutesti uhalisia kati ya baba, kati ya mtoto na mzazi, kwamba unaweza kukuta labda kuna situation ambayo inatokea kwamba baba haamini kwamba huyu mtoto ni wa kwangu au si wa kwangu. Kwa hiyo unakuta sasa familia wanaamua kufanya kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya nini, kucheki hicho kipimo cha DNA.
Kwa sababu wanawake walio wengi sasa hivi anaweza akawa naishi na wewe lakini akawa na mwanaume mwingine pembeni na huwezi ukatambua, kwa sababu walio wengi sasa hivi wanakwenda na wakati. Mwanaume ambaye mwenye kipato kidogo sasa hivi hawezi kupenda kuishi na wewe, anataka kuishi na matajiri. Sasa sisi ambao wenye kipato kidogo ni muhimu waweze kutususa, ndio maana tunataka kufanya mambo kama hayo.
Mkutano wa mkemia mkuu wa serikali pamoja na wahariri umeweza kumalizika hapa jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimeangaziwa au maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanajitokeza ni kuhusu kipimo cha vinasaba, lakini mkemia mkuu wa serikali ameweza kusema kuwa gharama za kipimo cha vinasaba ni shilingi 100,000 tu kwa kila mhitaji. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.